Swali, jibu swali, jibu swali, jibu swali.
Timu yenyewe ndio hii.
Swali lako, timu yenyewe ndio hii au kuna nyingine?
Mimi wachezaji wangu ndio hawa.
Aha, jamani, kama timu ndio hii na hakuna nyingine, wajiandae kulia tarehe 16 siku ya Jumanne.
Alafu okay, sawa.
Benjamin Mkapa.
Na mimi naomba nimwambie Dr. Mo, timu yangu ndo hii. Mimi ninachokuomba, ile barua uliyoandika kwamba unataka kuahirisha, naomba ifute. Sawa, usiwe na mipango hiyo, ondoa. Sawa, so umeamini timu unaiweza, naomba tarehe 16 waambie watu wako tukutane.
Anakuelisha, anakuelishe,
Sawa, wewe lete Rushaini, mimi nimlete Ekua. Sawa, wewe lete yule mtu wako nani Mlingo, mimi nilete Zimbwe Junior.
atakuelisha.
Sijui umeelewa? Wewe mda huo ukileta yule Kamara, mimi nitakuletea mtu anaitwa Lassane Kouma.
Amefanya nini leo?
Tulia.
Kafanya nini leo?
Tulia, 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 dawa ingie. Tulia, wewe unataka timu uletewe. Kweli unaitaka timu? Mido yako ambayo umekuja naye msimu huu ni huyu nani ya Abdulrazak Hamza.
Ndio.
Mimi nitakuletea Balla Conte. Alafu wewe kapteni wako Skibu Dennis, mimi nitakuletea kapteni wa mpira.
Kafanya nini?
Sawa?
Naam.
Utamuona Dickson Job. Sijui umeelewa? Yaani mimi nakutajia tu timu yako uione.
Sasa ndugu yangu.
Una Mutale, si ndio? Muda huo unamtaka Mutale, mimi nitakuletea mtu anaitwa Celestine Ekua.
Nani huyo?
Muda huo unaletea Mutale, mimi nitakuletea Celestine Ekua. Sawa? Haya basi.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi nakujua huyu ndugu yangu ni jamaa yangu. Huwa akifungwa na riadha. Siku hiyo njoo na leso kitambaa. Kwa timu hii ambayo haina kiungo mkabaji asilia, unamtegemea Kouma na Sane kuna eneo ya typical defensive midfielder. Kiuhalisia alikuwa anacheza kama holding midfielder. Na ndio maana most of time alikuwa anacheza kuna eneo la juu, kuna circle of arc ya mid block area na sio kwenye mstari wa chini wa katikati ambako eneo la ulinzi linaanzia hapo.
Rudisha maiki. Rudisha maiki leo.
Kwa hiyo ni automatically pengo la Khalid Aucho ambaye walimuuza kwenda Singida Black Stars limeonekana leo. Kwa timu hii na shinda
Rudishie maiki. Dr. Mo, tunaongea taratibu. Na tulia taratibu.
Nenda.
Leo kwanza nimefurahi kusikia ndugu yangu anachambua mpira, umekuwa mwalimu Kashasha, cha kwanza.
Mimi niko vizuri.
Cha pili, kwa hiyo unavyojaribu kuikosoa Yanga Afrika pale katikati, maana yake wewe mido yako ni Abdulrazak Hamza ndio unamsifia, si ndio?
Hata kiasi sio mido. Mimi na N'Golo Kante, Yusufu Kagoma, nina Alassane Kante na Yusufu Kagoma ndio viungo wangu hao.
Kwani anayecheza nani nani pale? Yusufu. Ndio viungo.
Lakini pia na Nabi Kamara, mchezaji ambaye anaweza kucheza namba zote mpaka golikipa. Umpata nini? Ukumbuki ndio leo vitu vimekuwa vingi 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 vingi. Ukijiuliza umeanza hakuna kitu. Kwa hiyo hicho ndicho Afrika leo. Kwa walitaka kufanya zaidi ya Simba, matokeo yake wakaharibu. Kumbe wangefanya kwa udogo wao, ingewezekana wangefanya zaidi vizuri zaidi. Umeelewa? Ndio madhara ya kumwangalia mwenzako anafanya nini. Zuchu ni msanii mkubwa Afrika, nani asijue? Lakini leo performance aliyofanya hii ya kawaida. Unaweza huwezi kulinganisha performance ya Mbosso ya juzi, Mbosso hatari. Ile ni performance ya World Cup alofanya. Performance simple, imejieleza, ina ujumbe mzuri, dressing code nzuri, appearance nzuri, wamechora plan nzuri na imeisha vizuri. Leo tumeletewa sinema hapa, tumeletewa Kombolela hapa, tumeletewa Ottoman, Osman Bey, zote tumeletewa hapa. Umeona? Si umeona? Na matokeo yake yani watu wakachoka, walikuwa wapige makofi uongo. Watu wote walikaa chini. Maana yake umechoka, yani kichwa tumepewa mizigo mingi.
Dr. Mo, tuanzie hapa. Tumetizama mchezo wa leo, tumetizama maingizo mapya, lakini pia kuna mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa sana, Doumbia. Kwako tukianzia kwa Celestine Ecua, mmoja mchezaji ambaye amefanya vizuri, amefunga goli, lakini performance yake ilikuwa juu.
Celestine Ecua niwaambie tu ni mchezaji wa kawaida sana. Pamoja na kwamba leo ndio man of the match wa mchezo wa leo, baada ya kufanya vizuri kwa mechi ya aina hii na baada ya kufunga goli, bado nawaambia ni mchezaji wa kawaida. Maeneo hayo ambaye tunazungumzia Alassane Kouma. Kama Alassane Kouma atacheza midfield, kiungo defensive midfielder, oh my god, ladies and gentlemen, wajiandae kulia. Kama ndo Alassane huu Kouma atacheza hiyo double pivot ya kiungo cha katikati. Wow, Khalid Aucho was the best. Khalid Aucho alikuwa ni bora zaidi ya Alassane Kante, Alassane Kouma kwenye hilo eneo la defensive. Lakini kama Andy Boyeli ndio huyu atakayemweka, kama sio mwingine ni huyu, basi wajiandae kulia siku ya Jumanne. Tukutane Jumanne dabi ya Kariakoo.
Asante sana.